This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Restoring the grace of accomplishment in families. That is what I want to share this hour. Restoring the grace of accomplishment in families. Restoring the grace of accomplishment in families. Na nitangulie kwa kusema ya kwamba every family has a prophetic destiny. Kila jamii ina hatima ya kiunabii ambayo mapenzi ya Mungu ni tuweze kuitimiliza. Haleluya. Na Mungu ndiye hupeana neema kwa kila jamii kuiwezesha kuaccomplish that prophetic destiny. Praise the name of the Lord. Na mambo mawili ya muhimu sana ni kwamba this grace ambayo Mungu hupeana kwa kila jamii ili hiyo jamii iweze kuaccomplish that prophetic destiny. Mambo mawili ni kwamba number one, that grace must be secured. Hallelujah. That grace must be secured. Hiyo neema lazima ichungwe, lazima ilindwe. By all means, lazima tupiganie hiyo neema, kwa sababu tukipoteza hiyo neema ni hasara kubwa kwa hiyo jamii. Praise the name of the Lord. Ni hasara kubwa. Na jambo la pili ni kwamba hiyo neema lazima iwe restored. Na nasema hivyo kwa sababu kuna zile jamii already zimepoteza hiyo neema. Hallelujah. Zimepoteza hiyo neema. Kuna wale already wamepungukiwa na hiyo neema. And so there is a grace to accomplish a prophetic destiny for every family that must be secured and that must be restored. Hallelujah. Na kila familia was created with a divine assignment. Hallelujah. Every family was created with a divine assignment. Kuna kusudi takatifu la kiungu kwa kila jamii. No family was brought together, was established, was created to suffer. Hallelujah. Hakuna kusudi la Mungu la kuleta mume na mke pamoja ili waachane, ili waweze kuzaa watoto, hao watoto wateseke. Hilo sio kusudi la Mungu. Kuna kusudi takatifu la Mungu kwa kila jamii. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukiona jambo ambalo ni tofauti na hilo ambalo ni kusudi takatifu la Mungu, ujue iko ajenda ya shetani ya kusambaratisha ajenda ya Mungu. Iko bidii ya shetani ya kuharibu mipango ya Mungu na hiyo jamii. And that's why today tutaombea jamii zetu. Hallelujah. Leo tutaombea jamii zetu. Lazima zitasimama Na zitasimama ili ziweze kuaccomplish makusudi matakatifu ya Bwana. Tutapigania hizo ndoa, tutatetea hawa watoto wetu. Praise the name of the Lord. Tutawasimamia wengine, tutawasimamia maana hawana uwezo wa kujisimamia. Oh, hallelujah. Ujue wewe ndiye custodian kama muombezi wa hiyo jamii. Wewe ambaye unaelewa, unafahamu zile vita ambazo zimeelekezwa hiyo jamii, wewe ndiye Mungu amekusimamisha kama custodian wa hiyo neema. Wengine hapa najua Mungu ndiye amewasimamisha as the custodian wa neema ya utakatifu katika hiyo jamii, maana watu ni wabaya hata katika jamii. Pengine hakuna watu wanachunga utakatifu, pengine wewe ndio unang'eng'ana usiku na mchana. Praise the name of the Lord. Na pengine uko peke yako, wewe ndiye mwokovu peke yake, wewe ndio unafanya kazi kubwa, wewe ndio unawabebea mizigo. Oh, hallelujah. Yes, lazima ujue you have that responsibility to secure that grace. Unasecure ile Mungu amekupea katika maisha yako, na pia unapigana for the restoration ya hiyo neema kwa wale ambao hawana na wale ambao wameipoteza, kwa sababu wengine walipewa lakini wakaipoteza. Wengine hawakuzaliwa nayo kwa sababu njia zao zilikuwa corrupted hata kabla ya kuzaliwa kwao. Oh, glory be to God. Mambo iliharibika hata kabla hawajazaliwa. Waliingilia mahali hakuna wokovu, walichomokea mahali hakuna utakatifu, walichomokea mahali hakuna utajiri. Kile walikuta ni umaskini, shida, taabu, matatizo, na along the way they have lived a life of suffering. They have endured a lot. Sasa tuna nafasi, maana tunapokuja mbele za Bwana tunajua ukweli. Haleluya. Na tukishajua ukweli, sasa tunaweza kupigana. Tukishajua ukweli, tunaweza kumenyana na hiyo pepo. Haleluya. Na hizo ngome za adui. Glory be to God. Na tuziweke chini na tutangaze ya kwamba kwa sababu tumejua ukweli, hakuna mwingine ataenda chini katika jina la Yesu. Kwa sababu tumejua ukweli, hakuna mwingine atatoka kwa ndoa yake. Glory be to God. So we have a responsibility because every family has a divine assignment and we must labor to make sure ya kwamba that divine assignment is accomplished, imekamilika. Bwana asifiwe sana. Na hii grace naizungumzia is an empowerment, ni uweza ama ni kuwezeshwa kwa njia ya kiungu kuweza kutimiza kusudi takatifu la Mungu kwa hiyo jamii. Is an empowerment, is an ability, a divine ability. Wakati mwingine tunajipata katika level ya udhaifu. Amen. Lakini katika udhaifu huo haujazuilika kutimiza kusudi la Mungu. Why? Because of the grace. Vile nimesema every family was created with a divine assignment. Ni vizuri pia kusema ya kwamba every family has its own weakness. Amen. And weakness is not a sin. Weakness is not a sin. Kuwa na udhaifu sio dhambi na sio makosa, kwa sababu Mungu alijua wanadamu wana maudhaifu za kila aina. And that's why alitumiminia neema, alituachia neema. Kazi ya neema ni kuovershadow every weakness. Unaishi as if there is no weakness. Vile unafanya mambo yako, it is as if hakuna udhaifu yeyote, hakuna limitation yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema tunapokea leo katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mfano mzuri tunaona ni kama familia ya Elikana. This family ilikuwa na weakness fulani. Lakini katikati ya hiyo weakness walikuwa nayo, there was a divine assignment. There was a prophetic destiny for this family. Kulikuwa na kusudi takatifu la Mungu. Mungu alikuwa amechagua hiyo familia. Nazungumzia familia ya Elikana na Hana. Mungu alikuwa amechagua hii familia na alikuwa ameibebesha makusudi matakatifu. Pengine walipokuja pamoja hawakujua. Haleluya. Pengine Elikana alipomuoa Hana hakujua. Lakini the moment they came together, Mungu akawa establish on a divine assignment, on a godly commission, on a prophetic destiny ambayo tunaona along the way wakajipata na weakness fulani, wakajipata na upungufu wa aina fulani. Na ule upungufu walijipata nao ni ya kwamba wakawa na changamoto ya kupata mtoto. Na ile destiny ya Mungu katika hiyo jamii ilikuwa imeshikamanishwa na yule mtoto atazaliwa. Kwa hivyo pasipo na mtoto hawataweza kuaccomplish kusudi la Mungu na hiyo jamii. Sasa kupata mtoto ndio ikawa mlima, ndio ikawa vita, ndio ikawa kilio. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu ya hiyo struggle walisumbuka nayo, hata Elikana na udhaifu wake akamwendea mke wa pili na akamleta nyumbani, na wakazaa mtoto, na wakazaa mwingine, na wakazaa mwingine. Na hata kama pengine walionekana wana watoto, kusudi la Mungu lazima lingetimia, kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa ni kati ya Hana na Elikana. Bwana Yesu asifiwe. So destiny ya Mungu na hii familia ilikuwa ni ili Samueli azaliwe, ambaye atakuwa mnabii wa kuwateua wafalme. That was the prophetic purpose of God with this family. Na ndio maana unaona familia nyingi zinapigwa na shetani, zinapitia opposition ya kila aina. Ndio unakuta watu wanakuwa oppressed, wanafinyiliwa, wananyanyaswa ili wasiweze kutimiza kusudi takatifu la Mungu, ama ili liweze kucheleweshwa. Kwa sababu ajenda ya shetani ni either aterminate ama acheleweshe. Hallelujah. Na anajua either whether ni kuterminate ama ni kuchelewesha, anajua already ameaccomplish. Hallelujah. Tutaendelea kujifunza na habari hiyo ya Elikana na Hana. Glory be to God. Kwa sababu wanatufunza mambo mazuri, mambo makubwa. Lakini kile nina uhakika nacho ni kwamba your family will accomplish its prophetic destiny in Jesus' mighty name. Nimesema nina uhakika huu ya kwamba jamii yako ita accomplish that prophetic destiny katika jina la Yesu. Hata wewe sio tu amen, inua mkono sema itatimia. Sema my family will accomplish its prophetic destiny by God's grace. Hallelujah. Yes, it is by God's grace, not by the inheritance. Kwa sababu pengine hata hakuna. Okay. Pengine hakuna, ndio unatafuta barabara. Wewe ndio unawekeza. Wewe ndio unafungua njia, maana zilifungana. Glory be to God. Pengine hata sio Kwa kile ambacho ulipata kwa baba yako. Wewe ndio umejitafutia hata wokovu. Wewe ndio umepenya na hiyo barabara. Praise the name of the Lord. That is why we must be determined. By all means, we must labor, we must make effort, we must stand firm. Oh, hallelujah. For our families, ili ziweze kuaccomplish hilo kusudi takatifu la Mungu. By God's grace. Sema it is by God's grace. Sema ni kwa neema. Ni kwa neema tutafanya. Ni kwa neema tutasimama. Ni kwa neema tutafanikisha makusudi ya Mungu katika jamii zetu, katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Na nikasema ya kwamba lazima tuangalie ili tusipoteze hiyo neema. Tuone Waibrania 12 mstari wa 15 vile maandiko inasema ya kwamba tujichunguze, tuangalie, tuchunge, tuhakikishe, haleluya, ya kwamba hakuna mtu ambaye anapungukiwa na neema ya Mungu. Mkiangalia sana, mtu asipungukie neema ya Mungu. Nini huwa kinatendeka? Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Tusipochunga na tusipoangalia, tusiposecure hiyo neema ya Mungu katika jamii, katika maisha yetu, huwa tunafungua mlango wa bitterness kwa jamii zetu. There is always a root of bitterness. Kuna kuwa na mzizi wa machungu, na hayo machungu yanaleta hasara kubwa sana. Hallelujah. Bitterness and defilements zinaweza kugrow for not securing this grace. Praise the name of the Lord. Neema huzuiliwa. Neema ya watu kukaa pamoja inazuiliwa wakati watu wanachukiana. Amen. Wakati watu wanachukiana, wakati watu wanainukiana, wakati jamii zinaanza kupigana, kile ambacho hutendeka ni kwamba wanapoteza hiyo neema. Yale mambo Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba they can be able to accomplish together, wataweza kuyatimiza wakiwa kwa pamoja, unakuta inacheleweshwa, inapotea, na hao watu wanakaa katika upweke. Glory be to God. Tumesikia vile hasara hata ya watu kufikia vifo vya kabla ya wakati huwa zinaonekana. Hizo hasara zinatendeka sana, lakini ukiangalia msingi wake ni bitterness. Praise the name of the Lord. Najua apostle ameaddress mambo haya sana kwa kitabu kiko pale cha Healing the Wounded Heart. There is a great book there in our office ambayo inaitwa Healing the Wounded Heart, na ameaddress a lot about bitterness, anger, unforgiveness. Hiyo mambo yote imekuwa imezungumziwa pale, na maybe in your own time you can get that book. Itakusaidia sana kuelewa on the depth of bitterness na ile hasara ambayo huwa inatokana na bitterness, machungu, machungu. Kuna zingine zinaitwa generational sin na curses, kama ile ambayo tunaona ili affect hii familia ya Ruben. Kizazi cha Ruben kiliteseka sana Kwa sababu huyu Ruben alifungua mlango wa laana ya kizazi. Praise the name of the Lord. Akafungulia mlango kizazi chake dhambi ambayo ilileta hasara kubwa. Mungu atusaidie. Haleluya. Ya kwamba hata tukiidentify kuna dhambi fulani katika bloodline zetu, katika generation zetu, Mungu atusaidie kwamba tunasimama katika pengo na kuishughulikia. That is the way to secure hiyo neema. Amen. Jamii la Israeli lilikuwa linateseka kwa sababu walikosa neema, walipoteza hiyo neema kwa sababu ya kuasi kwao, kwa sababu ya kufanya kinyume na kanuni za Mungu. Mungu aliwaachilia, wakajipata katika mateso, katika utumwa, wakaishi miaka ya kuteseka miaka mingi. Glory be to God. Wakapoteza ile neema ilikuwa inafungulia mlango wa Mungu kuwapigania, Mungu kuwatwalia, Mungu kuwahifadhi, Mungu kuwa pamoja na wao. Wakapoteza hiyo neema. Na miaka mingi walipokuwa Babylon, ikawa sio miaka ya furaha tena, ikawa ni miaka ya kulia, ikawa ni miaka ya kuomboleza. Hatimaye walituacha na kitabu cha maombolezo. Haleluya. Mungu atusaidie. Hatutaacha kizazi na kitabu cha maombolezo. Mimi nimekataa ya kwamba sitaachia kizazi changu kitabu cha kuomboleza. Haleluya. Kitabu cha manunguniko, cha mateso, kuzungumza mateso, kuzungumzia shida. Haleluya. Hiyo mambo isipatikane kwa watu ambao wanajua ya kwamba they have a responsibility to secure the grace. Danieli alipojua ukweli na akajua shida iliingilia wapi, akachagua kusimama katika pengo. Danieli 9 tunaona kutoka mstari wa kwanza, Danieli anajitwika jukumu la kusimamia jamii lake aweze kusecure na kurestore that grace to accomplish the purposes of God. Maana hata wakati waliingia Babylon, Mungu kupitia Jeremiah aliwaambia, I know the plans I have for you. Hallelujah. I still know I have an assignment. I still know there is a plan I have with you. Mpango wangu lazima utakamilika. Huo ndio ulikuwa msimamo wa Mungu. Hata kama wameingia ile tunaita stagnation, Mungu akajitangaza ya kwamba atakamilisha makusudi yake na hiyo jamii na hicho kizazi na taifa la Israeli. Lakini akaweka condition, kama mtanitafuta, kama mtajitoa, oh hallelujah, kama mtaniabudu. Akawaambia, if you seek me with all your hearts, you shall find me. Praise the name of the Lord. Purpose yangu na maisha yenu itatimilika kama mtaendelea kujinyenyekeza. Hallelujah. Kama mtaendelea kunitafuta kwa mioyo yenu yote, hapo ndipo makusudi yangu itaweza kutimilika. Lakini walipofika Babylon wakageuka. Badala wamtafute Mungu, badala wakae mbele za Bwana usiku na mchana, badala wafanye kile Mungu aliwaagiza, badala watoe vinanda vyao na vinubi wamwabudu Bwana, walichukua wakaweka juu ya miti, wakahama maeneo Mungu alikuwa amechagulia waishi, wakawenda kule chini. Maandiko inasema, I think Psalms 37, they went to live by the rivers of Babylon. What were they doing? They were weeping, they were mourning, they were complaining every day. That became their agenda. Wakachelewesha makusudi matakatifu ya Bwana.
I want to let you know ya kwamba kwa huo mtego Danieli ndiye aliwatoa. Na ni kwa sababu Danieli alijua ya kwamba there is a generational sin, there is a generational problem in this family. Ya mababa zetu vile waliasi, vile walikosa kutii Mungu, vile walifanya kinyume na kanuni za Mungu. Danieli alijua hivyo, akajitupia jivu, akavaa magunia, akaenda mbele za Bwana, akajinyenyekeza, akatubu, akatubu kwa niaba ya kizazi, kwa niaba ya mababa zao, akasimama katika pengo. Na out of those prayers, the grace of God was restored. Hallelujah. Kwa hivyo hata wewe, it is not too late for God to restore that grace in your family. In Jesus' mighty name. I'm speaking to somebody here. Na nakwambia, even in that family, it is not too late, because those sufferings, they can come to an end. Hayo mateso yanaweza fika mwisho kama Mungu atakufunulia na akuonyeshe hii bondage, hiki kifungo ndio kinazuilia sisi kuendelea mbele, akusaidie ushughulikie. Na nashukuru kwa sababu Mizpah, Mungu anatupeaga neema kubwa kushughulikia hizi vitu. Hallelujah. Na tuna programs throughout the year za kusaidia watu kudeal na generational problems, generational burdens. Maana sisi wengine bado tunabeba burden ya mababu zetu, vile waliasi. Vile Lamentation, I think 5:17 ndio inasema that our fathers sinned and they are no more, and we bear, we carry, we suffer the consequences of their sins. Some of us, we are an outcome of that. Some problems tuko nazo leo ni outcome ya hiyo mambo. Hallelujah. Pengine walikutana na wokovu wakaidharau. Vile apostle huwa anatukumbusha hapa kila wakati ya kwamba some families today they suffer because hata missionaries walipokuja they were the first families ku reject hiyo injili. Hallelujah. Na wakaongea mbaya. And today sisi ni shina la hizo jamii. Tunateseka, tunang'eng'ana. Oh, hallelujah. Leo kama kuna ombi utaomba, ni Mungu akusaidie uidentify that root in your family, in your generation. Inaweza kuwa is a root of defilement, inaweza kuwa is a root of bitterness. Hallelujah. Inaweza kuwa ni root of poverty. Hallelujah. Inaweza kuwa ni root ya antimarital standards. Hallelujah. Ya kwamba ndoa hazisimamagi. Tukatae katika jina la Yesu. Wapi tunakubaliana tuseme tunakataa. Hatutakaa katika hizo vifungo tena katika jina la Yesu. These generational sins, generational curses tutazivunja leo katika jina la Yesu. Nasema zitavunjika in the mighty name of Jesus. Wale tunatubu, tutatubu. Tutasimamia wengine walioasi, waliofanya makosa, waliofungua milango ya waganga na wachawi kwa jamii zetu. Oh, hallelujah. Walitembelea diviners kutafuta misaada. They didn't know, but today we suffer. There is one family that we visited somewhere. Na wakati tulienda, because they did not know why antimarital spirit inapigana na wao hivyo, because the aunties, the uncles, the cousins, all of them, they are of age. Wengine wanazeeka, lakini hakuna ndoa imesimama. Hata wale wabichi wanasumbuka, wanashangaa at 40s, at 45, bado hakuna mtu anastabilize katika ndoa. Hallelujah. Sasa mmoja akawa ana mzigo, anasumbuka, akatafuta pastor, tukajaribu kutafuta ni nini, na tukapanga tutaenda nyumbani kwao. Na tulipoenda, uzuri tulikuta nyanya yao. Hallelujah. Ambaye amezaa hao Hao auntie za huyu msichana na uncle zake, tukaenda kwa shosho yake, akatufunulia mambo mazito, mambo serious, mambo serious, vile aliteseka na babu yao miaka yao ya awali, vile alisikia kabisa hataki hiyo ndoa, na ni shetani tu aliingilia hiyo jamii, akawavuruga, akawavuruga. Mtu anakuambia alitafuta msaada kwa maeneo yao ikakataa kuachieve kile alikuwa anataka, akaenda mpaka huko coast kule wanaendaga, akatueleza vile walienda, vile alifunga tumbo yake, yeah? Alifunga tumbo asizae, anakuja nyumbani anazaa, anajaribu kutoa mimba inakataa. So kila mtoto aliyemzaa alikuwa anamzaa kwa machungu, alikuwa anamzaa through rejection, na anamtangazia ya kwamba hata yeye hatawahi funguliwa, anamfunga na hizo laana. Na leo hii hiyo familia ilikuwa imeteseka sana. We thank God after prayers with Pastor Hudson, kuna mambo tumeona imetendeka. Hata wao wameshuhudia restoration. Bwana Yesu asifiwe. Restoration ya kwanza ilikuwa baba ya huyu msichana ambaye ni mtoto wa huyo shosho, wakarejea wakarudiana na mume, na mke wake, na hawakuwa pamoja. Baba amekaa na watoto mbali, mama ameachwa mashamba, hawakaagi, hawaongeagi, hawazungumzi, hawawezi kushirikiana. Hizo vita, they still exist to many other families. Na mambo hatuelewi. Praise the Lord. Ndio maana tunaomba Mungu atusaidie, maana tunaweza kuwa tuna deal na mambo ambayo hatuelewi chanzo chake. Only the Spirit of God can be able to help us. Danieli ni Roho Mtakatifu wa Mungu alimsaidia alipokuwa anapitia vitabu za manabii, akajipata na kitabu cha Yeremia. Alipokuwa anasoma akagundua mambo yaliyokuwa yametendeka hata kabla ya kuzaliwa kwake. Praise the name of the Lord. Akaona mateso yao inatokana na mababa zao vile walimuasi Mungu. Na katika kuomba na kutafuta suluhisho akaelekezwa katika kutubu. Akatubu, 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 akatubu. Ni baada ya maombi ya Danieli ndio tunaona njia ya hawa wana wa Israeli kurejeshwa makwao ikifunguka. Hata wewe katika jina la Yesu, kupitia toba ambayo nasimamisha kwa ajili ya jamii, roho ya that spirit ya desolation inaweza fika mwisho. Hiyo spirit ya poverty inaweza ondoka. That antimarital spirit inaweza enda kabisa. Na naomba katika jina la Yesu zianze kuenda, maana Mungu anajua nia yako, Mungu anajua kusudi lako, Mungu anajua tamanio la moyo wako. I pray in the name of Jesus, even right now, hiyo madhabahu ianguke, hiyo maroho iondoke. Sema iondoke, sema iende, sema iondoke katika jina la Yesu. Sema haina nafasi tena ya kufinyilia hiyo jamii na hiyo kizazi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Najua hiyo ndio imefanya familia nyingi sana kusuffer. Disunity, hatred, bitterness. Hallelujah. Hiyo ingine ni spiritual oppositions. Nazungumzia mambo ambayo huwa inafanya familia kupoteza hizi neema. Opposition inaweza kuinuka wakati adui anapigana kuzuilia progress ya hiyo jamii. Kama kuna vita familia zimepigana, Ni vita ya kuprogress. Hallelujah. Na shetani hana shida, you remain where you are. So long as you are there where you are, hana shida. Lakini ukiamua ya kwamba enough is enough, sitakaa hapa tena, lazima nione progress ya maisha yangu, lazima nione progress ya watoto wangu, lazima nione progress ya hii biashara, hapo ndipo unatangaza vita. Hapo ndipo shetani huwa anainua vita. But what does the Bible says? Ya kwamba Mungu hufurahia wakati watu wake wananawiri. Kwa hivyo sio mapenzi ya Mungu tukae sehemu moja. Na hivyo ndivyo ninasema, hata wewe sio tamanio la Mungu, sio kusudi la Mungu ya kwamba ubaki tu vile ulikuwa. Will ya Mungu na purpose ya Mungu ni progress. Hallelujah. Na shetani huwa anapigana na progress. Spiritually anapigana na progress. Physically, health wise anapigana na progress. Financially anapigana na progress. Glory be to God. But the Bible says that as your soul prospers, so shall you prosper also in good health. Kwa hivyo hata kunawiri kiafya ni mapenzi ya Mungu, ni makusudi ya Mungu. Ukiona kinyume na hiyo, ujue ni ajenda ya shetani ya kukunyima raha ya kuishi katika kutumikia makusudi ya Mungu. Kuna raha ya kutumikia makusudi ya Mungu. Na raha ya kutumikia makusudi ya Mungu ni kwamba Mungu huwa anatushindania. Mungu huwa anatushughulikia mahitaji yote. Kama unaishi kutumikia makusudi ya Mungu, nayo shughuli zako zote zinakuwa ni shughuli za Bwana. Mahitaji yako yote Mungu anayabeba kama assignment yake. Kukutosheleza inakuwa ni kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Maadui wakikuinukia, unakuwa wewe unaingia pumziko, Mungu anaingia kukupigania. Naomba ufike hiyo level katika jina la Yesu. Tunaomba tutaoperate katika hizo level in the mighty name of Jesus. Maana hakuna yeyote ataondolewa, jamii yako haitaondolewa katika purposes za Bwana. Sema hatutaondolewa. Opposition ni ya kutuondoa, kutupinga, kutuzuilia. Upingamizi wa shetani ni kuzuilia tusiprogress. Hallelujah. Kwa hivyo leo tuna hiyo nafasi ya kuombea jamii zetu. Kile tunaona katika familia ya Hana, there was persistent prayers. Hallelujah. Hannah prayed and prayed and prayed and prayed until all her impossibilities turned to the testimonies that we read today. Bwana asifiwe. You can pray. There is a level of prayer you can pray until your impossibilities turn to your testimonies. Yale mambo yalikuwa ya aibu kuyazungumzia, unapata raha ya kuyazungumza katika level ya ushuhuda, katika jina la Yesu. Yale mambo haugetangaza waziwazi, unaanza kuyatangaza katika kiwango cha ushuhuda, katika jina la Yesu. Those silent battles, you can talk about them in your days of victory, in your days of breakthrough. I declare to every family here that are fighting battles in silence, I declare in the name of Jesus that the days are coming. Do I have a family represented? There is a day that is coming where you shall talk of your battles. Wewe hauoni habari ya mama aliyevuja damu? Alikuwa ameificha sana. Yaani ameficha.
Hata hawezi taka kutumana habari yake ifikie Yesu. Ilikuwa jambo la aibu sana, akajificha katikati ya watu. But on the moment of a breakthrough, it was the talk of the day. Hata hatujaambiwa Yesu alikuwa anahubiri nini, lakini wakati aligundua kuna mtu amepokea muujiza, kuna mtu ametendewa, kuna muujiza umetimia hapa, ujumbe wake aliokuwa anahubiria watu ukageuka, ukafika mwisho, akaendeleza ushuhuda wa huyu mama. Jambo lililokuwa la aibu likawa ni la kuheshimika katika jina la Yesu. Inawezekana hivyo kwa jamii zetu, na ndiposa tunainua imani katika makubaliano haya ya kwamba kunaweza kubadilika, mambo inaweza kubadilika, majira ya hali kubadilika inaweza fika. Naomba majira ulikuja Mizpah iwe ndiyo majira ya Mungu kukubadilishia hali katika jina la Yesu. I'm here to believe with somebody in the mighty name of Jesus. Out of your persistence in prayer. Huyu mama alipersist, alijisukumia. Hallelujah. Alikazana kabisa. Alijaribu lile awezavyo to touch the hem of that garment of Jesus with great faith ya kwamba atapokea uponyaji. I know you have pushed through, even through fasting. Umejitoa ili uweze kufikia mahali ambapo msaada wako umepatikana. Msaada wako utapatikana. Na sasa ninaomba majira haya msaada wako upatikane katika jina la Yesu. Pengine haukuwa na mtu wa kukubaliana naye. Leo tuko hapa tunakubaliana na wewe, na si uko peke yangu, tuko wengi tunakubaliana na wewe ya kwamba msaada wako unapatikana katika jina la Yesu. Msaada wako unapatikana in the mighty name of Jesus. Miaka mingi Hana aliomba, kile hakuwa anapata ni mtu wa kukubaliana na yeye. Lakini usiku moja kukawa na kuhani kwa hayo madhabahu ambaye hakumuombea sana, alikubaliana na ombi la moyo, alikubaliana na tamanio lake, akamwambia na kile umeishi kutamani, enda na utimiziwe. Hata leo tunakubaliana na wewe katika jina la Yesu ya kwamba kile umekuwa unaombea, hicho umelilia Bwana kwa miaka mingi, hiyo shida umeuliza itakwisha siku gani? Leo tunakubaliana. Inua mikono yako, tunakubaliana leo katika jina la Yesu. Sisi sote tunaleta imani yetu pamoja na tunatangaza, wacha itendeke sasa, wacha ifike mwisho, wacha ikamilike leo, wacha ikamilike leo, wacha ikamilike leo, wacha itimie katika jina la Yesu. Wacha hiyo milango ikafunguke leo, hiyo machungu ifike mwisho. Natangaza moyo wako uponye, moyo wako utapona, moyo wako unapona. That wounded heart tunatangaza ipokee uponyaji in the mighty name of Jesus. Hakuna kukosa, hakuna kuzuiliwa, hakuna kung'eng'ana katika jina la Yesu. Tukileta imani pamoja, mambo makubwa inatendeka. Sikiza hii ya kwamba Petero alipofungiwa gerezani, kanisa likakuja pamoja kwa maombi ya pamoja, kupersist katika maombi, wakafungua milango ya gereza, uhuru wa Petero ukapatikana. Hata sasa tunapoleta imani yetu pamoja, uhuru wako unaweza kupatikana. Ndiposa tunasema wacha uhuru wako patikane, wacha uhuru wako patikane, ufunguliwe, uachiliwe hiyo jela, hiyo gereza, hiyo gereza ya mateso, uachiliwe leo, uachiliwe leo, uachiliwe leo. Simama na uinue mikono yako katika jina la Yesu, na tunasema unaachiliwa leo, na unaachiliwa hiyo minyororo ya dhambi, hiyo minyororo ya laana inavunjika leo, inavunjika leo. Sema inavunjika, Anza kuivunja yote, anza kukataana na ajenda za shetani za kuwafinyilia. Inua sauti yako katika jina la Yesu. This is your moment. This is your day in the mighty name of Jesus. This is the hour of your miracle. This is the hour of your miracle. This is the hour of your deliverance in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tunaachilia, tunaachilia, tunaachilia katika jina la Yesu every bitterness in our hearts, every unforgiveness in the mighty name of Jesus. Tunatangaza hizo defilements, hizo defilements tunavunja, tunavunja kila maagano, tunavunja hizo laana za kizazi katika jina la Yesu. Tunainua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti. Kuna maombi, kuna maombi ya kuharibu, kuna maombi ya kuvuruga, kuna maombi ya kuangusha katika jina la Yesu. Leo tunaangusha hizo ngome, leo tunaharibu in the name of Jesus. Tunasema hakuna tena kufinyiliwa, hakuna tena kufinyiliwa, hakuna tena kufinyiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karezeketeba rekazakataya rekezakata rekazorabaga rekazakataya reperebia reparabasota rekazakata lekazokotoya leperebia leparabaga lekezeketeya rekazakata lekazakata. Pokea nguvu ya kuvunja kila utasa, pokea neema ya kuondoa kila utasa wa jamii, pokea neema ya kuondoa kila utasa kwenye jamii yako katika jina la Yesu Kristo. Leo tunapokea, leo kwa makubaliano haya tunaamini utasa unaondoka, utasa unaondoka, utasa unaondoka. Kila desolation in our family inaondoka. Erabagadalaba, erabagandalabagada, erebeketoraba, erabasendere mazia, erabaganderebosina, erebeketorabazaya, erebeketina magada, eriadolomosina, eriangadabada, eriaseketola, eriabagandelebe, eriasakatayalaba, erobosekete, rakozakataya, rekazakataya rade, robosakatenaba, rekazakatayala, lepezotanama, lekezokotoriaba, lepazakataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, oh, katika jina la Yesu. Tunaachiliwa leo, vizazi vinaachiliwa, vizazi vinaachiliwa, vizazi vinaachiliwa, vizazi vinaachiliwa, vizazi vinaachiliwa, vizazi vinaachiliwa, ndoa zetu zinaachiliwa, ndoa zetu zinaachiliwa, ndoa zetu zinaachiliwa katika jina la Yesu. Today we declare restoration. I declare restoration of the grace. I declare restoration of the grace in our families. In the name of Jesus, let that grace be restored. Let the grace be restored. Let the grace be restored. Let the grace be restored in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rekazakata rabagada. Leperebia, reperebia, reperebia, repakasakata, rekozakataya, rekezotaria, lekazakata. Leo ifike mwisho, kilio ifike mwisho, kilio ifike mwisho, kilio inafika mwisho. Hayo mateso yaondoke, hayo mateso yafike mwisho, hayo mateso ya laana, hayo mateso ya laana ya kizazi ifike mwisho, kwa sababu leo hizo laana zivunjike, zivunjike, zivunjike. Every generational limitation tunaiondoa, tunaivunja, tunaiondoa. Hiyo naiondoa kwa imani ya maombi, kupitia maombi ya pamoja tunaondoa every generation limitation katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba zaidi leo, tunakubaliana na wewe leo, tunakubaliana na wewe. Hiyo milima inayeyuka, hiyo milima inayeyuka, hiyo milima inayeyuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Tunazama, tunazama kwenye misingi, tunazama kwenye vilindini katika jina la Yesu, na tunatangaza in the name of Jesus, kila shina la uchungu linaondoka, kila shina la uchungu linaondoka, kila shina la uchungu tunaling'oa, tunang'oa kila shina, kila shina la dhambi Katika jina la Yesu, tuinue mikono yetu, tunasimama katika pengo kwa niaba ya vizazi, kwa niaba ya wazazi wetu, na tunaomba milango iliyofunguliwa kwa njia ya dhambi, milango iliyofunguliwa kwa njia ya defilement, kwa milango iliyofunguliwa kwa njia ya maagano ya isiyo maagano ya kishetani, wale waliotembea kwa waganga, wale waliotembea kwa washirikina. Leo tunasimama mbele za Bwana na tunaomba Mungu utakaso wa damu ya Kristo Yesu. Tunaomba utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba utakaso wa damu ya Kristo Yesu. Kila dhambi za mababa, kila dhambi za mababu, leo tunaomba msamaha mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tunamwambia Bwana utusamehe, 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 utusamehe. Simamia jamii yako, mwambie Bwana awasamehe, mwambie Bwana awasamehe katika jina la Yesu. Kila dhambi za immorality, kila dhambi za uzinifu, kila dhambi za uabudu wa sanamu, kila dhambi in the name of Jesus za utumwa, leo tunatubu, leo tunatubu, leo tunatubu, leo tunatubu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila dhambi ambayo inazuilia neema ya Mungu kufanya kazi, tunatubu leo, tunatubu leo. Ewe Bwana utusamehe, ewe Bwana utusamehe, ewe Bwana utusamehe katika jina la Yesu. Ewe Bwana tusamehe dhambi za polygamy, kuoa wake wengi. Ewe Bwana utusamehe katika jina la Yesu, utusamehe. Ewe Bwana tusamehe, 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 tusamehe Bwana. Tunasimamia jamii zetu ewe Bwana, tukiamini utakaso wa damu ya Kristo, utakaso wa damu ya Kristo Yesu, utakaso wa damu ya Kristo Yesu, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, unatusamehe na unatutakasa na unaturejeshea neema hii ambayo jamii zetu imepungukiwa. Kila neema ambayo tumepungukiwa, tunaomba turejeshewe. Rejeshewa hiyo neema. Leo naomba jamii yako irejeshewe hiyo neema ya kunawiri, hiyo neema ya kufaulu, hiyo neema ya umoja, hiyo neema ya upendo, naomba irejeshwe. Neema ya ushirikiano naomba irejeshwe, irejeshwe kwenye jamii yako, irejeshwe katika jina la Yesu. Hiyo neema ifanye kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. May you be empowered by this grace to do exploits. May you be empowered by this grace to do greater things than what was done in your generations. In the mighty name of Jesus, we declare, may you be empowered to rise above. May you be empowered to overcome every generational struggle in the mighty name of Jesus. Nyoosha mkono wako, pokea hiyo neema. Naomba under this open heaven ujazwe na hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo empowerment ya kiungu. Kutoka leo kuna kushindwa, kuna kulemewa, hakuna mzunguko katika jina la Yesu. Hakuna tena kutangatanga, hakuna tena kuhangaika. Because of the grace, you are going to overcome. You are going to climb every mountain that will stand your way. In the mighty name of Jesus, you are going to overcome every struggle. And may this be your portion and the portion of your family. In the name of Jesus. Pokea hiyo. It is your portion. You came here because of this grace. I declare, receive it in abundance. Pokea kwa utele. Pokea kwa utele. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today.
We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.